Naam, karibu tena mtazamaji wa EATV katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatano huwa tunakuwa na mijadala ya kielimu zaidi. Hii leo tutakuwa tukijadili vigezo vya kupata mikopo ama mkopo wa elimu ya juu. Vigezo na masharti na kanuni. Umekuwa ni mjadala ambao unarindima moja kwa moja katika maeneo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kule bungeni, waziri akiulizwa. Na vigezo ambavyo vimekuwa vikiulizwa na watu ni kuhusiana na wale ambao wana wazazi ambao wana leseni za biashara. Waziri tayari alishatoa ufafanuzi, tutamsikiza tena baadaye. Lakini vigezo hivi vimekuwa vina mkanganyo kidogo kwa kuwakanganya wale ambao wanataka kuomba mkopo kwa ajili ya mwaka wa masomo 2018 2019. Kufafanua baadhi ya vigezo ambavyo viko kwenye mwongozo wa utoaji wa mikopo na ruzuku kwa wanafunzi wa mwaka ujao wa elimu ya juu, nipo hapa na mamangu Veneranda Malima, afisa msemaji mwandamizi kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, au sio? Karibu sana mama.
Asante sana.
Tunatumaini umetuletea mikopo. Na hapa naye ndugu yangu anaitwa Joseph Malechela Brighton. Huyu anatokea mtandao wa wanafunzi Tanzania. Katibu, si ndio?
Naam.
Hivi ndio huko badala ya jamaa. Okay. Kwa hiyo bwana, kuna mafafanuzi ni lazima tuyachukue. Mama Veneranda, leo umekuwa busy kweli. Hata tumeongea kwa njia ya message tu. Na kuanzia hapo hapo kwa sababu nilikuwa busy na masuala ya wanafunzi. Hivi ni nini haswa haswa ambacho mnahisi kinawakanganya watu ambao wana apply mikopo? Nini ambacho kinawapa maruerue baada ya kupitia huu mwongozo?
Mwongozo uko sisi tulivyoweka, tumeweka ili kumwezesha mhitaji aweze kujua ni nini kinatakiwa au nini hakitakiwi, nani anastahili, nani hastahili.
Okay. Na nani hastahili kupata mkopo?
Ndio maana ya huu mwongozo.
Okay.
Kwa hiyo tumeweka kila mtu eneo linalomuhusu, manake hapo ndo anaweza akasema liko wazi ama kuna kitu anakiona kwamba hakijafafanuliwa, lakini mwongozo huu kazi yake ni hiyo, kuweka uwazi wa nani anastahili na nani hastahili kulingana na wale ambao tunawalenga.
Hali.
Tunasema tunawalenga wahitaji.
Nataka moja kwa moja, kuna kifungu gani ambacho nyinyi mnashangaa kinawashangaza watu ambao wanataka kunufaika na mkopo katika miongozo?
Labda ukitaja moja kwa moja, sisi hivyo tulivyoviweka
Labda nikitaje. Sawa. Hebu ndugu yangu kutoka mtandao wa wanafunzi Tanzania, mama yetu ndio huyu hapa, ndio anayewezesha mkae miaka 3 wengine 5 chuo kikuu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna nini ambacho nyinyi mmekimulika?
Asante. Majina yangu naitwa Joseph Malekela, kama ulivyosema ni katibu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania, na sisi taasisi yetu tunahusika na masuala ya kutetea haki za wanafunzi na kuhamasisha wajibu wa wanafunzi katika masuala ya kitaaluma na masuala ya kijamii. Moja ya kazi zetu pia ni kuhakikisha kwamba tunaangalia katika huu mchakato wa utoaji mikopo taratibu zake zikoje. Kuna muda mwingine wanafunzi wanatupigia simu, of course sisi tupo karibu na wanafunzi zaidi kuliko pengine hata bodi. Wakati mwingine tunapigiwa simu na wanafunzi wanauliza maswali mengi mengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo kama taasisi tulivyopata mwongozo tuliupitia kwanza kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha mwisho na kuainisha mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza, na pengine tunaweza tukazungumza hapa mambo mawili matatu.
Okay.
Lakini kabla mwongozo haujatoka tarehe 14 tarehe 14 ya mwezi wa 4, bodi ya mikopo ilitoa taarifa ya kwamba tutafungua maombi ya mikopo mwanzoni mwa mwezi wa 5. Baada ya kutoa tu ile taarifa, ofisi ya katibu mtandao wa wanafunzi Tanzania kwa kushirikiana na wanachama tukawa tumeandaa mapendekezo, tukaakisi mchakato wa mwaka jana, changamoto zake ambazo zilikuwepo kwenye ule mchakato na mapendekezo yetu kwenda kwenye mchakato huo wa mwaka huu. Na mapendekezo hayo ambayo ni haya hapa tuliweza kuyawasilisha bodi ya mikopo. Yamebeba mchakato mzima ulivyokuwa, changamoto ambazo wanafunzi walikuwa wanakutana nazo, kipengele mpaka kipengele na mapendekezo yetu. Mambo mengine tumekutana nayo tena kwenye muongozo huu ambao umetoka, ambao tumekutana nayo sasa.
Twende moja kwa moja sasa.
Kwanza kuna mambo ambayo ni mazuri ambayo yapo kwenye muongozo. Jambo la kwanza ni swala la kupongeza kimsingi ambalo bodi ya mikopo imefanya.
Kupongeza. Okay.
Sasa hivi wanasema wanataka kutoa mikopo kwa wanafunzi wa diploma. Ni jambo la msingi sana kwa sababu tulikuwa tumepigia kelele muda mrefu na wanafunzi wanahitaji kusoma. Lakini pamoja na hayo bado kuna changamoto nyingine ambazo bado zipo. Bado kuna, tunaweza kusema ni ubaguzi. Kuna wanafunzi ambao wanatakiwa wapate mkopo na ambao hawatakiwi kupata mkopo. Mwongozo umeweka makundi matatu. Kuna makundi ambayo ni kipaumbele kutoa mkopo, ikiwepo wanafunzi ambao wanasoma sayansi wanapewa kipaumbele cha kupewa mkopo. Sasa sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tunakuja kuzungumza hapo ya kwamba mwanafunzi sio kwamba hapendi kusoma sayansi, mazingira yake ya O level yamemlazimisha kwa namna moja au nyingine amefaulu masomo ya sanaa, sio masomo ya sayansi. Bodi ya mikopo inakuja kumwadhibu kwamba kwa sababu wewe hujasoma sanaa, Kwa sababu wewe hujasoma sayansi, kipaumbele chetu ni masomo ya sayansi. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amesoma sanaa katika mazingira ambayo yamemlazimisha yeye kusoma sanaa, anaikuta kwamba anakuwa sio mnufaika wa mkopo. Kwa hiyo kuna huo ubaguzi ambao kimsingi sio mzuri.
Ambao unauonaje Mama Verenda?
Tukija hapa anavyosema hakuna ubaguzi katika utoaji wa mikopo. Na ndio maana tunasema katika mwongozo tunaweka maeneo, na maeneo hayo tukichukulia kama ile ambalo analitaja la mwisho kwamba kuna baadhi ya kozi ambazo yeye anafikiri kwamba zimependelewa. Lakini ukweli ni kwamba hazijapendelewa. Kama taifa, wakati mwingine tunasema kwamba ni lazima tuwe wote, kwa sababu tunatazama sehemu moja, tunatazama jamii kwa upana, tuangalie mtu mmoja mmoja, ila tunaangalia mahitaji yetu kwa sasa ni yapi. Kwa kama sasa hivi tunasema bado tunawahitaji walimu wengi wa kutosha wa masomo ya sayansi, wa hisabati, bado tunawahitaji vile vile wahandisi kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo tunasema kwamba tunahitaji tuwe na mafuta, tutachimba na nini, tunahitaji wahandisi, tunahitaji watu kwa ajili ya kuendesha mitambo. Kwa hiyo ndio maana tunaelekeza. Lakini katika hao hao ambao wanaonekana kwamba tumewaweka ama hizo kozi tumesema ni za kipaumbele, ni wachache sana. Idadi kubwa zaidi ya 70% inachukuliwa na hao ambao wako katika kozi ambazo si miongoni mwa hizo ambazo zimetajwa kwamba ni za kipaumbele.
Ni majibu yanayoridhisha.
Kimsingi sisemi kwamba ni majibu ambayo yanaridhisha sana, kwa sababu tunaposema tuna kipaumbele kama taifa cha wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi, si ndio? Ilitakiwa tuweke mkakati huku huku chini wa kuwawezesha wanafunzi wengi waweze kufanya vizuri kwenye masomo ya sayansi. Concern yangu ni kwamba sio kwamba wanaofanya vizuri masomo ya sanaa hawapendi masomo ya sayansi. Hapana, mazingira.
Yaani kwa hii point Mama Verendana.
Na ndio maana nasemaje? Na ndio maana tumesema, anasema kuanzia chini. Ndio maana tunarekebisha, tunaanza sasa, ndio maana tunasomesha walimu. Hawa walimu manake kuna walimu wa sekondari, kuna walimu mpaka wa shule za msingi. Na ndio maana utakumbuka kuweka hata hivi hii kuweka diploma. Manake ndio hiyo, tutaanza na wanafunzi kuanzia chini kabisa. Kwa tunaenda marekebisho, huwezi ukarekebisha kwa mara moja, ni mchakato. Kwa hiyo tunaenda tunarekebisha, hatimaye hivyo anavyovisema.
Okay.
Na hivi vipaumbele sio kwamba ni vya kudumu, ni kila mara inaangaliwa sasa hivi mahitaji yetu ni nini, tunaweka kipaumbele katika eneo hilo.
Kwa mahitaji yetu sasa hivi ni okay.
Kwa hiyo tunawahitaji hao walimu wa masomo ya sayansi, na uzuri yeye mwenyewe kasema kwamba kumekuwa na shida, sasa ndo tunataka tunaifuata kuanzia chini kabisa, kuanzia msingi ipande mpaka elimu ya juu.
Malecela, twende kwenye hii watu ambao wana hamu nayo, kwa sababu hayo nahisi ni mengineyo ambayo ndio msimamo tayari wa wizara.
Naam.
Kifungu namba 7 kwenye mwongozo huu. Waombaji ambao wazazi au walezi ni wamiliki wa biashara, mameneja wakubwa katika mamlaka zinazotambulika zenye usajili hawaruhusiwi kuomba mkopo.
Nadhani hata ile mameneja, yani huo ni sentensi mameneja wakubwa.
Yeah.
Sasa wote hiyo wakubwa wakubwa wakubwa. Tuna maana kwamba hawa wanaolengwa hapo si mfanya, unajua wafanyabiashara labda katika Kiswahili inawezekana ikawa ni, ndio maana hii miongozo pia kuna lugha mbili. Inawezekana katika Kiswahili tuna ufinyu kidogo, lakini wa maneno, yani kwamba tumekuwa na maneno machache. Lakini wanaolengwa hawa ni wale wafanyabiashara wakubwa. Wale ambao wamesajiliwa, wanalipa kodi, yani mapato yao yanajulikana na viwango vyao vinajulikana. Lakini huwezi kusema, na najua watu wengi wanafikiri kwamba wamelengwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwamba yeyote tu yule ambaye anamiliki biashara yoyote.
Leseni kama ulivyosema.
Hapo leseni haikutajwa, lakini kwamba
Kwa hiyo lugha rahisi ni ipi? Ni kwamba mtu ambaye ni director, ni mkurugenzi kwenye kampuni fulani,
hao ndio wanaolengwa.
hao ndio wanaolengwa.
Biashara kubwa.
Biashara kubwa.
Biashara kubwa.
Biashara. We unataka kusema nini kuhusu hiyo?
Nashangaa haya maelezo kimsingi kwa sababu hapa pameandikwa waombaji ambao wazazi wao au walezi ni wamiliki wa biashara. Hicho kifungu peke yake kimekamilika.
Haikuwekwa koma. Hebu isome hiyo sentensi nzima.
Kuna koma iko hapa.
Soma sentensi nzima.
Waombaji ambao wazazi au walezi ni wamiliki wa biashara ipo.
Koma hii hapa, hata mimi ninayo. Si?
Yaani sawa sana kusema Asha, Juma na fulani.
Aya, endelea kuisoma sentensi.
Mameneja.
Mameneja ina maana kitu kingine, mameneja wakubwa katika mamlaka zinazotambulika zenye usajili, kitu kingine hiki, hawaruhusiwi kuomba mikopo. Ina maana kuna vitu viwili hapo, wanaomiliki biashara na wale mameneja wakubwa, lakini hawaruhusiwi kuomba.
Hawaruhusiwi kuomba mikopo.
Lakini sisi tunachojiuliza kama mtandao wa wanafunzi Tanzania, tuna mfumo gani kama bodi ya mikopo unaowezesha kupima kiwango cha uwezo wa mzazi katika kuweza kumudu hizi gharama?
Mikopo.
Madodoso gani ambayo yapo yamewekwa ya kumwezesha kujua kwamba huyu mtu anamiliki biashara, biashara yake ni kubwa, hata kama sio meneja mkubwa kimsingi kwa mujibu wa hichi kifungu. Na mimi nadhani bodi ya mikopo ingetoka tu hadharani ikasema kwamba hichi kifungu, ingetoa tafsiri yake badala ya kukanusha kwamba hakina makosa.
Ndio. Hakija Kifungu kiko sawa na vile tunasema kwamba hatuwezi kusema kwamba kitaondolewa kwa sababu gani. Ndio maana tunasemaje, wewe kwa mfano wewe ni mwanafunzi, unapojaza, ndio maana nashangaa kwamba tuna stick kwenye hiyo moja, lakini unapojaza ile fomu yako kuna maswali tunakuuliza. Mojawapo ni kukuuliza mzazi wako, ama kama sio mzazi, mlezi wako, yule ambaye anakusimamia wewe kimasomo, kwamba anafanya kazi gani. Kama umejaza hizi fomu ama mtu wa karibu amejaza katika hii miaka miwili, tumeweka hicho kipengele ambacho kinataka kutuwezesha sisi kujua. Sasa katika vile vipengele si vinajulikana kwamba nani ni nani katika haya makundi. Na tukisema hata hivyo, tukisema kwamba katika king'amua uwezo pia ni indicator nyingine ambayo itatuonyesha kwamba huyu mwanafunzi kasoma huku, mzazi wake ni huku, itatuelekeza sisi kuweza kujua kwamba huyu atastahili ama hatastahili mkopo kiasi gani.
Tulia, tulia mamangu.
Mara moja Samson.
Kuwa mpole. Muda mchache ujao tunarudi. Naam, director naomba uache simu wazi 0683 0746 36. Vigezo vya kupata mikopo ya elimu ya juu. Huu ndio mwongozo. Umeona bwana ambao tunao. Katika kifungu cha 7, waombaji ambao wazazi au walezi ni wamiliki wa biashara. Mkato. Mameneja wakubwa katika mamlaka zinazotambulika zenye usajili hawaruhusiwi kuomba mkopo. Yaani kama mzazi wako anamiliki biashara na meneja mkubwa katika mamlaka inayotambulika ambayo ina usajili haruhusiwi kuomba mkopo. Mama Veneranda amejaribu kufafanua na ndugu yangu Joseph Malecela bado kuna kitu kinampa maruerue kichwani.
Naam. Kimsingi hichi kifungu kimsingi kimeleta mjadala mkubwa sana miongoni mwa watu, hata wale ambao walikuwa hawajui hili jambo likoje, imeanza kulitafutia ufafanuzi. Mimi ningependa kushauri kutumia hili jukwaa ya kwamba huu ni mwendelezo tu wa kuona nani apate nani akose. Nadhani ni muda sasa wa kuangalia ni namna gani tunaweza tukafanya kama taifa. Sidhani kama tunashindwa ku finance education, kuwawezesha vijana wetu waweze kusoma. Tuongeze bajeti kadri inavyowezekana, wanafunzi wale ambao wanataka kuingia vyuo vikuu wao wana uwezo wa kuingia vyuo vikuu.
Tumsikize Fasta Fasta Jumane kutoka Manyara Babati. Karibu J4.
Asante. Napenda tu kuwaeleza hapo ndugu zangu, hasa mama hapo. Kwa upande wa serikali kwa jumla kweli amefanya utaratibu mzuri, kwa sababu serikali ina mipango mingi sana ya kimaendeleo. Sasa ukiangalia suala la uchangiaji juu ya mikopo ya chuo kikuu, kuna wanafunzi wale wako duni sana kutoka vijijini. Sasa wameona kwamba utaratibu mzuri tuangalie hata hao wenye uwezo kidogo waweze kuisaidia serikali katika kuchangia suala la elimu. Lakini ukisema kwamba mikopo serikali tu kwa ujumla kwa kila mwanafunzi ambaye amefaulu anatakiwa kwenda chuo kikuu, ina maana sisi ambao tuko huku chini hata tusubiri mpaka tuvune viazi vyetu ndio tuuze, tutashinda kabisa kupata hata kumsomesha huyo mtoto. Kwa hiyo mimi naona kwamba wenye uwezo kidogo watusaidie sisi wa ngazi za chini vijijini ambao wanafunzi wameenda na wanapata nafasi hiyo ya kupata mikopo, itusaidie. Serikali ni swala la maana sana, nawapongeza kwa hilo, asante sana.
Asante kwa mchango wako. Kwa hiyo Mama Veneranda anataka kuniambia hivi, waombaji ambao wazazi wanamiliki biashara. Tuanzie hapo kwa biashara. Unasemaje? Yaani ili mtu aanze kumtathmini mzazi wake kwamba aombe asiombe.
Kama ana biashara kubwa asiombe, tumeshaweka wazi kabisa. Kwa mfano mzazi ambaye anaweza kumsomesha mtoto wake, sio tu mfanyabiashara. Hiyo sentence ukisoma yote, sio tu haimgusi tu mfanyabiashara. Wametajwa watu ambao wafanyabiashara wakubwa, mameneja wakubwa.
Mameneja. Yaani issue inayowapa watu ukakasi ni hii, yani biashara.
Yote ni wako, yani yote ni
Unajua wakati unakuja hapa studio ITV, usimepita hii barabara ina maji maji.
Ndio.
Umekuta biashara pale.
Hapa hizo ndogo sio. Ndio maana tunasema zote ambazo zimesajiliwa na ambazo ni kubwa.
Sasa hauhisi kwamba hiki kifungu kina ukakasi?
Haki, sioni ukakasi wote, na ndio maana tunasemaje?
Ingesema kubwa.
Labda niseme hivi, maana sasa tutapoteza muda mwingi badala ya kufikisha hiki ambacho tunataka tukifikishe. Tuseme hivi, waombe, tunaangalia taarifa zao.
Okay.
Tutaangalia taarifa zao, taarifa zao ndizo zitakazojieleza. Na ndio maana katika fomu pale tumemwekea kuna taarifa za mwanafunzi, kuna taarifa za mzazi wake, kuna taarifa za mdhamini.
Aha.
Hizo ndizo zitakazotuwezesha. Lakini pia tunasema hivi, tukishakupangia mkopo haimaanishi kwamba hapo ni mwisho. Wewe kama unaona kwamba umepangiwa ama umepangiwa mkopo kidogo ama hukupangiwa, lakini una sababu, una appeal.
Una appeal. Okay. Mheshimiwa Naibu Waziri William Tata Ole Nasha alitoa ufafanuzi kuhusiana na hili kwa sababu wengi walikuwa sema kama unamiliki leseni. Alisemaje Mheshimiwa Ole Nasha?
Kuna vyombo vya habari viliripoti kwamba wanafunzi ambao wazazi wao wana leseni za biashara hawataruhusiwa kupata mkopo.
Naomba nitumie fursa hii kuwaeleza kwamba hizo habari ni za uongo, za upotoshaji, na kimsingi tunataka umma wa Tanzania waipuuze habari hiyo kwa sababu sio ya kweli. Mikopo inatolewa kwa kuzingatia uwezo wa mzazi au mlezi wa mwanafunzi. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni kipato chake.
Umesikia Malecela?
Nimesikia.
Kwa hiyo umeelewa? Ni ufafanuzi wa hiki kipengele.
Ndio ufafanuzi ambao umetolewa, lakini kimsingi bado nasema nadhani hiki kifungu tukubaliane tu kwamba kina mapungufu. Kwa sababu hiki kifungu hakijaelezea ni ukisema biashara kubwa na biashara ndogo, yani mnapima kwa kipimo gani kwamba hii biashara ni kubwa na hii ni ndogo? Bado haijawekwa wazi.
Ama mameneja.
Ndio maana tunasemaje, hata naibu waziri, Mheshimiwa naibu waziri katoka kuongea hapo kwamba ukisema, maana hapa kuna vipengele vingi, hicho ni kimojawapo ambacho ni sehemu ya, si kwamba wanafunzi wote wazazi wao ni wafanyabiashara wakubwa, wala si kwamba wanafunzi wote ni watoto wa wakurugenzi ama mameneja.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mwanafunzi aombe, alafu zile taarifa zake zitachambuliwa na wale ambao watapangiwa mikopo inayokidhi watakuwa ndo wamepangiwa. Ambaye anaona kwamba hautoshi pia amepewa nafasi baada ya mikopo kutolewa, watakata rufaa, taarifa zao zitaangaliwa pamoja na viambatanisho walivyoweka, watapangiwa.
Sawa.
Kwa hiyo
Sasa mtandao wa wanafunzi, mnataka kuzungumza nini na wanafunzi ambao diploma na form 6 ambao wanataka kuapply mikopo sasa hivi na maeneo ambayo ni bodi yatazame kwa karibu?
Kuna maeneo ambayo tunatamani bodi ya mikopo ianze kuyatazama. Kwanza ni shangae kwanza kwamba bodi ya mikopo kwa maana nyingine nadhani mwaka jana walijitahidi, lakini mwaka huu wamefungua maombi ya mikopo wakati wanafunzi matokeo hayajatoka. Kwa hiyo mwanafunzi unaomba mkopo, unalipa 30,000, matokeo hayajatoka, hujui umefaulu ama umefeli.
Ama umefeli.
Mfano waliofanya mtihani mwaka huu kidato cha sita ni wanafunzi 87,000 na kidogo. Sawa sawa. Tufanye wamefeli wanafunzi 20,000, wamelipa 30,000 30,000. Sawa sawa.
Ni swala ambalo unajibuje faster faster?
Ngoja kwanza kidogo nimalize. 30,000 mara 20,000 ni kama milioni 600. Si umenielewa? Hizo hawa wanafunzi wamelipa bodi ya mikopo na wakati hawana sifa ya kupata hiyo mikopo. Kimsingi wamefeli. Sema mchakato umefunguliwa wakati bado matokeo hayajatoka, hawajui kama wamefaulu au wamefeli. Hicho kitu ambacho tuna
Mtakitazamaje kwa kifupi?
kwanza tuseme tu kwamba unajua wanaomba mikopo sio tu kwamba wanaomaliza mwaka huu. Labda hilo ukae ukilijua. Tumeweka miaka mitatu na wanaoomba sio tu wa kidato cha sita. Kuna wale tunazoziita sifa linganishi, watu wa stashahada, hata wao ndio maana tumetoa muda wa kutosha.
Kwa kuwazingatia watu wa kidato cha sita unasemaje?
Tumetoa muda wa kutosha ndio maana ili tupate muda pia wa kuzichambua.
Kabla ya matokeo.
Maana hizi taarifa zao sio tu kwamba matokeo yakitoka, by the time matokeo yanatoka maana yake anaomba chuo. Akiomba chuo maana yake umefika muda wa sisi kufikishiwa taarifa za udahili, tuwapangie waende vyuoni.
mara moja. Kwa mujibu wa mwaka jana, baraza la mitihani limetoa matokeo tarehe 15 ya mwezi wa 7. Deadline ya mwaka huu ya kuomba mkopo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7. Kuna mambo mawili. Aidha tuilazimishe baraza la mitihani lisahishe mitihani haraka itoke, wanafunzi wajue nimefaulu niombe mkopo, au wanafunzi waombe mkopo wakiwa hawajui kama wamefaulu au wamefeli. Mwisho wa siku kimsingi tunasema ni kama kuwaibia wanafunzi fulani.
Hapana, lakini Joseph, labda tuseme hivi, sijui ni kwa nini watu mnakuwa tunapenda kukaa huo upande wa negative. Kwa nini usifikirie mema kwamba hao wanafunzi wamefanya vizuri? Huu utaratibu ni kutuwezesha kwanza na wao pia kuwawezesha kukusanya hizi taarifa. Kuna wengine utamkuta anakuambia sina cheti cha kuzaliwa, mwingine hana mzazi, sina cheti cha kifo cha mzazi wangu. Tunawapa huu muda wa kutosha kukusanya hizi taarifa zao, kuomba kwa muda, na sisi tupate muda wa kuchambua vizuri.
Kwa nini tusingefanya baada ya matokeo kutoka?
Lakini vile vile kama unavyosema, ili hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia ya muda, tukisema turush wakati huo muda hauwezi ukatosha.
Mwaka jana tumefanya baada ya matokeo kutoka.
Mimi naomba katika hilo tuache, na ndio maana tukaongeza tena mwaka huu. Tumeweka ili kuongeza muda, tuwape nafasi ya kutosha, na sio wazazi tu, lakini pamoja na wao watoto wapate muda wa kukusanya hizo nyaraka muhimu. Kwa hiyo huu ni muda ambao unatosha, lakini kama mtu ana hesitate kama tunavyosema, ndio maana kunakuwa na miaka mitatu.
Na sekunde 30.
Kama mwaka huu wanaomba waliomaliza 2016, waliomaliza 2017 na wanaomaliza 2018. Kama mtu ana wasiwasi, mwaka ujao ataomba.
Na sekunde 30 Joseph, cha kumaliza.
Asante kwa maelezo yako, lakini ambapo nasema ingewezekana kabisa kusubiri wanafunzi matokeo yatoke, ajue nimefaulu ama nimefeli, niombe mkopo ama nisiombe.
Ili 30,000 yake isiende bure.
Kwa sababu sio 30,000, ni kama nilivyokuambia, mfano wanafunzi hawezi kufaulu wote 87, sawa?
Okay.
Tufanye wamefeli wanafunzi 20,000. Kimsingi inakuwa ni pesa nyingi sana.
Anaruhusiwa kuomba hata akiwa tayari yuko chuoni. Kwa hiyo anaweza akasubiri mwaka 2019
Chuoni anaenda kufanya nini wakati
Sasa
ataomba.
amefeli?
sikilizeni. Sikilizeni niwaambie.
Mimi naomba tubadilishane jezi tuahirishe hii mechi. Alafu tukutane mechi ijayo. Utakuja? Utakuja wiki ijayo?
Nikipata nafasi nitakuja, kwa sababu pia tunataka sasa tuende pia tunaenda mikoani kwa ajili ya kuelimisha kutokea kubolea.
Waelewe. Sawa. Sawa. Na tutatafutana Malecela. Tunaenda sana mwe. Sawa.
Shukrani, shukrani.
Asante.
Asante sana Mama Veneranda. Unajua sana kujibu unajua. Yaani uko vizuri. Hongera.
Asante.
Bwana, itaendelea part 2. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tukutane kesho.